Hello watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya TIK Locks. Nywele hii unaweza ukaicrochi au unaweza ukasuka kama jinsi tunavyosuka sisi hapa. Kwa hiyo ni pendekezo lako tu, unaweza labda siku umecrochi na siku umeamua kubadilisha mwonekano, basi utaenda kuisuka kwa mfumo wa vitunguu kama jinsi tunavyosuka hapa. Anayetusukia nywele yetu hii ni mwanafunzi wetu ambaye amejifunza na ameweza kuelewa, na basi ndo anayetusukia hii nywele yetu kwa siku hii ya leo. Utakata vitunguu vyako kama tulivyokata hapo, na baada ya hapo utailaza hiyo nywele yako ya TIK Locks, na kisha baada ya hapo utaanza kusuka kitunguu chako. Kitunguu hicho wakati unasuka, hakikisha hiyo nywele ya TIK Locks uliyoiweka hapo hauondoki nayo, yaani yenyewe inabaki hapo hapo chini, na unasuka tu kitunguu juu kidogo ili kuwekea ulinzi hiyo nywele isiweze kutoka kwa haraka ili mteja aweze kukaa nayo. Na kisha baada ya hapo sasa utaichukua nywele yako ile ya TIK Lok ambayo ulikuwa umeiweka na utaanza utaichanganya na nywele zako, na kisha baada ya hapo tunatumia nywele ya Fluff Kinky kwa ajili ya kusukia. Nywele ya Fluff Kinky kama hujui, basi ukiangalia kwenye video zetu za nyuma utaona tumefundisha pia jinsi ya kusuka hiyo nywele ya Fluff Kinky. Lakini pia unaweza ukatumia tu hiyo hiyo nywele ambayo ni ya TIK Locks, unaweza ukaitumia ukaichambua yenyewe kama yenyewe na ukaisuka yenyewe kama yenyewe. Lakini kwa sisi tumependelea tutumie hii nywele ya Fluff Kinky kwa sababu naona ni ngumu yenyewe, yani ukiwa unasuka haikatiki. Lakini hii nywele ya TIK Lok ukiwa unaisuka inakatika, ni laini, yani sio ngumu, kwa hiyo inakatika. Kwa hapo ni pendekezo lako pia, na unaweza ukajaribu kutumia hiyo nywele yenyewe au ukajaribu kusukia kama jinsi ambavyo sisi tumesuka kwa kutumia Fluff Kinky. Utasokota nywele yako mpaka mwisho kama jinsi mwanafunzi wetu anavyosokota hapo, na kisha baada ya hapo utakuwa unarudi nyuma kidogo ili kuiwekea hiyo nywele ulinzi isiweze kufumuka. Utarudi nyuma kama tulivyorudi hapo, na kisha baada ya hapo ukishamaliza kusokota nywele yako utaifikicha kama jinsi mwanafunzi wetu ambavyo amefikicha hapo ili kuweza kuipa mwingiliano mzuri. Tunakuonyesha tena na nywele ya pili ili kama ile nywele ya kwanza ulikuwa hujaelewa basi uelewe hii ya pili, na ukiungana nasi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho utaweza kuelewa zaidi. Kwenye mwanzo wa hiyo nywele hapo tutaichambua kama unavyoona jinsi ambavyo anaichambua. Utaishusha na utaiweka katikati ya kitunguu chako tulichokikata hapo. Tutaweka kama mwanafunzi wetu alivyoweka na utaanza kusuka kama jinsi anavyosuka hapo. Huku unasuka kitunguu cha kawaida tu cha nywele ya mteja, na wakati huo ile nywele ambayo tunaisukia tunakuwa tumeiacha huko chini, hatuondoki nayo. Hii nywele tutakuja kuichukua baada ya kusuka kitunguu. Kitunguu sio lazima usuke mpaka umalize mkia. Utasuka tu mkia mfupi kidogo ambao unaona kabisa kwamba hautafumuka wakati unaponyanyua hiyo nywele yako na kuiunganisha mahali pamoja. Ukishaunganisha kama hivyo, basi utachukua nywele yako ya Fluff Kinky ambayo umeichambua na utaanza kuzungusha kama jinsi ambavyo mwanafunzi wetu anavyozungusha hapo. Na napenda kusisitiza tena kwamba unapoangalia hizi nywele ni vizuri ukawa unafanya mazoezi ili kusaidia.